Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike. Karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja tukikujuza yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tuanze na kulitazama hili kubwa kutoka huko kanda ya Ziwa, ambapo vinara wa ligi kuu ya NBC hapo kesho saa 10 jioni watakuwa na kibarua kizito cha kuikabili Pamba Jiji maarufu kama TP Lindanda ama wanakawekamo katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu David na mlinzi wa kulia wa kikosi hicho Shomari Kapombe wamezungumzia maandalizi ya mchezo huo.
Our preparations have gone well. Our internationals, some of them came back yesterday. Of course, it was after the match was not about training, it was about recovery. And today is that second part of recovery that they will continue with. Mukwala will join us here. Noma was already there yesterday as well. And yeah, we're ready for the match. Our preparations have gone well and we're ready to go.
Wanachama wote wa Simba na mashabiki wote wa Simba waliokuwa katika jiji la Mwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa support, na sisi kama wachezaji tunachoweza kuahidi, tutaahidi mchezo mzuri na tutaahidi kuweza kupambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho, lakini sisi pia tunawahitaji sana waweze kuja kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutusupport ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Shomari Salum Kapombe, mlinzi wa klabu ya Simba, naye kocha mkuu wa Pamba Jiji FC Fred Felix Minziro na mchezaji Salum Ali Kipemba wamesema kuwa wako tayari kupambana na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo kesho kwenye ligi kuu ya NBC.
Kwanza kama nimemwazi kwamba naheshimu Simba, timu kubwa, imefanya usajili mkubwa na hivi sasa wanaongoza ligi, lakini bado na sisi pia tuna kikosi bora. Nadhani kikosi ambacho kimekuwa kikibadilika siku hadi siku, na wenyewe mnajionea. Timu kama haijapata matokeo kidogo inakuwa pressure iko juu, lakini baada ya kupata matokeo mazuri kwa mechi iliyopita, at least pressure imepungua, kwa sababu unapokuwa umepata matokeo nadhani hata kisaikolojia inakuwa iko vizuri. So pressure imepungua, tutegemee kesho kuwa na mchezo mzuri kesho. Kwa muda ambao tumeupata ni muda mzuri na tumefanya masahihisho mengi kwenye attacking, kwenye defending, kote kote. Kwa hiyo mimi nategemea kesho kama wachezaji wetu watafuata yale maelekezo ambayo tumewapa, inshallah timu itakuwa na burudani nzuri kesho.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri kuwakabili wapinzani wetu Simba mchezo wa kesho, na mpaka sasa maandalizi yote yako vizuri, wachezaji wako tayari, tuko tayari kuweza kutafuta pointi 3 kwenye mechi ya kesho ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo tupo, tuweze kusogea juu.
Salum Ali Kipemba miongoni mwa nyota wanaunda kikosi hicho kizungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Tukisalia hapo kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Pamba Jiji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho mkoani Mwanza, meneja wa CCM Kirumba ambapo utachezwa mchezo huo Lazaro Abasi amesema kuwa maandalizi muhimu ya uwanja huo yamekamilika, huku akiwataka mashabiki na wapenzi wa soka kuzingatia ulinzi na usalama wa miundombinu ya uwanja huo.
Hili ndo dimba la CCM Kirumba, uwanja wenye historia yake. Tofali la kwanza lilisimikwa hapa na mafundi wa ujenzi mwaka 1980.
Uwanja wa CCM Kirumba ni miongoni mwa viwanja bora katika taifa letu Tanzania. Kwa mwaka wote huu, msimu uliopita na msimu huu, hujaisikia uwanja wa CCM Kirumba ukifungiwa au ukitiliwa shaka kufungiwa kwa sababu labda ya ubovu wa pichi. Kwa ukitoa uwanja wa Taifa kwa sasa katika taifa hili, nadhani ni pichi bora inayofuatia kwa ubora.
Saa chache zijazo nyasi zitasimulia mikiki ya njumu pale Pamba Jiji FC itakapoikaribisha Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Tunao furaha kubwa kupokea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi kati ya Pamba Jiji FC na Simba Sports Club.
Lazaro Sabas ni meneja wa uwanja hapa, anasema maandalizi ya eneo la msingi yani pitch yanakamilika.
Maandalizi ya uwanja kwa upande wetu yako vizuri. Miundombinu yote tumeiweka sawa na uwanja uko unamaliziwa kukatwa nyasi kama mnavyoona.
Acha eneo la kuchezea, ukubwa wa mchezo umezingatia maeneo yote muhimu.
Hapo awali palikuwa na changamoto kidogo baadhi ya vyoo, lakini tumetengeneza vyoo vyote upya. Kwa ni waombe washabiki wote watakuja katika uwanja huu siku ya mechi waweze kutumia vyoo hivi kistaarabu na kwa usafi.
Leo hii uangalia uwanja wote umepakwa rangi na maeneo yote wanaokaa mashabiki yameboreshwa kuliko ambavyo ilivyokuwa awali. Ukiangalia technical bench sasa hivi tulizonazo sasa hivi tumeziboresha mno. Tumeweka siti za kwenye mabenchi ambazo ni za kisasa na ni nzuri, na tunamalizia kuzikarabati ili ziweze kuwa za kisasa zaidi.
Idadi ya watu yenye kujaza pomoni ni 3,000 tu. Meneja anasema kila shabiki atachagua geti la kupitia kulingana na bei ya tiketi.
Kwanza tutafungua mageti 9 kwa mechi hii kwa umuhimu wake na jinsi tulivyojipanga kwa sasa. Jambo kubwa na la msingi, tunawakaribisha washabiki wa soka waliopo katika mkoa wetu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuishuhudia burudani hii ya soka.
Hata hivyo, anasema matokeo ya mwisho wa mchezo yasichochee hasira dhidi ya miundombinu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Ni baadhi ya mijadala mikubwa ambayo inaendelea kuhusiana na soka, na tumeona hapo uwanja tayari kwa asilimia kubwa umekamilika. Tunasubiri kuona mbunge ambayo itapigwa hapo kesho. Lakini mbali na hilo, ni kupitisha sasa kwenye uchambuzi kuhusiana na haya makubwa ambayo tumeyazungumza hapo, na hapa sitakuwa peke yangu, naungana na James Samuel, mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Safi.
Mambo yanaenda?
Kwema kabisa.
Tumekula shushu kidogo wiki mbili, alafu sasa tumerudi tena mzigoni.
Yes, kama kawaida hatuwezi kukimbia, ni majukumu yetu haya kuwahabarisha na kuwadadavulia kwa kina wa Tanzania.
Yeah. Au sio?
Yes.
Haya bana, ligi inarejea tena na hii ndiyo ratiba ya mechi zinazofuata. Kabla tujazungumzia zaidi Pamba Jiji na Simba hapo kesho, ratiba kiujumla ni hii na ndizo ambazo zinatufungulia ligi baada ya mapumziko ya FIFA na CAF.
Yes, michezo yote ni mizuri, ni michezo mizuri kwa maana ya kwamba ushindani ambao timu zimeumalizia kabla ya kusimama kwa ligi. Kwa mfano kama mchezo wa Ken Gold na Coastal Union. Ken Gold walimaliza kwa kupoteza, lakini unaweza ukaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inaamka kwa kiasi fulani na ilikuwa inajitengeneza kuelekea kule kwenye ushindani kama ambavyo spidi ilivyo. Kwa Coastal Union chini ya Juma Mwambusi imebadilika kwa kiwango kikubwa. Ile sare ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars pale New Amaan Complex inawezekana ikawa ni miongoni mwa vitu positive zaidi ambavyo wanaweza wakawa wanajivunia kwa msimu huu against timu ambazo ziko kwenye top 3. Lakini ukienda kwenye mchezo wa Mashujaa na Namungo ni miongoni mwa mechi nyingine bora kabisa siku ya Jumamosi hiyo, mechi ambayo Mashujaa baada ya kupoteza mechi mbili wanarejea tena nyumbani kwao kutaka kujiuliza mbele ya timu ambayo inatafuta rhythm yake na inatafuta kukaa kwenye njia. Juma Mgunda ndio kocha kwa sasa, lakini hawakuwa na wakati mzuri kwenye kumaliza mzunguko uliopita. Kwa hiyo wanapoenda kutaka kufufukia ndipo ambapo mwenzao pia alikuwa na usingizi mzito baada ya kupoteza mechi mbili Simba, lakini alipoteza pia mechi dhidi ya Tabora. Kwa hiyo unaona, lakini kuna mechi ya Azam FC na Kagera Sugar. Unasikia kwenye promo yetu anasema inatafutwa kujulikana ni kipi ni kitamu kati ya ice cream na miwa.
Dume hiyo.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unaenda kumuuliza Medo ama Rashid Taus. Au makocha wote ni kama wameshazipata njia za ushindi kwa timu zao. Medo alishinda mchezo uliopita dhidi ya Mecky Maxime, nikimaanisha Dodoma Jiji, lakini kwa Azam FC wamekuwa na mwenendo mzuri.
Yeah.
Kama unakumbuka mchezo wao wa mwisho walimfunga Young Africans pale uwanja wa Chamazi, na ilikuwa ni gumzo kubwa, story ilikuwa ni kubwa sana.
Au sio?
So watu wanataka kuona ule mwendelezo wa wachezaji bora wa Azam ambao kwenye michezo hii ya kimataifa wamefanya vizuri.
Wamefanya. Haya bana, mbali na hilo, mjadala mkubwa ni mechi ya kesho James. Pamba Jiji wako nyumbani dhidi ya Simba. Pamba Jiji hawajaanza vyema sana ligi, lakini kutokana na historia ya Pamba, wekundu wa Msimbazi Simba na pressure iliyopo mpaka sasa hivi, hii mechi
Yes, ni mechi kubwa na ni mechi ambayo sasa hivi kwenye mitandao mushke au mushkeli ni mkubwa sana.
joto linapanda.
Tunaona mvuto umekuwa ni mvutano ni mkubwa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini mimi nikidig kwenye details zaidi ni mchezo ambao unawakutanisha watu ambao level au viwango kwa sasa hivi ni tofauti. Simba wako kwenye top level kutokana na kile walichokifanya, lakini hii Pamba chini ya Minziro ilikuwa inajitafuta, lakini kwenye mchezo wake wa mwisho ikawa imepata sura yake. Sasa bahati mbaya, inawezekana Minziro ungemwambia kwamba Black inakuja inaanza, angeweza kuwa ni miongoni mwa makocha ambao angesema sihitaji, kwa sababu tayari timu yake ilikuwa kwenye winning mentality, alikuwa anataka aendelee kuwa na hicho, yani kiendelee kuwepo.
Pale alipoishia.
Sasa kusimama kwa zaidi ya wiki mbili anarejea, inamaanisha hii ni miongoni mwa timu chache ambazo hazikuvunja kambi hawa Pamba. Sasa wanataka kukopi walikokifanya kwa raha dhidi ya Fountain Gates, wanaenda kukutana na Simba ambaye ni top of the table. Simba tumemsikia Fadlu hapa anazungumza kwamba hakupata muda mzuri wa kufanya mazoezi kwa sababu timu yake yeye ilijigawa. Kuna wachezaji wengi kutokana na quality yao walikuwa wanahudumu kwenye mataifa mbalimbali.
Sasa wakati unawazungumza Pamba, James, msimamo ndio huu hapa, wa pili toka mwisho.
Naam. Yes, alama 8 tu baada ya michezo 11. Hiyo inakuthibitishia kwamba hawakuwa na mwanzo mzuri. Mwanzo wao ulikuwa ni wa kusuasua, wameshafukuza kocha mmoja, kocha wa pili amekuja, ndio wamepata winning moja. Sio wastani mzuri na sio kitu ambacho kinafurahisha. Wanahisi kwamba wana deserve kuwa mbali licha ya kwamba ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu.
Yeah. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mbali na kuwatazama Pamba, Simba inatazamwa kama sasa hizi ni miongoni mwa mechi ambazo wanatakiwa kucheza kwa umakini mkubwa, kwa sababu walipokaa tofauti yao na anayewafuata, matokeo yoyote watakayoyapata tofauti na alama tatu yanaweza kutibua mipango.
Ule ubora wa ligi ya NBC ndio unajidhihirisha hapa na unajithibitisha hapa. Angalia tofauti ya point kutoka mtu wa 4 mpaka mtu wa kwanza ambaye ni Simba. Kwa hiyo mtu pekee ambaye Simba anaweza akasema hawezi kumpa pressure ni Azam, kwani akishinda hata yeye akipoteza anakuwa anamzidi kwa alama moja. Lakini ukienda kwa Singida Black Stars na Yanga wamefanana michezo, wote hao wakishinda michezo yao, yeye akidrop points wana uwezo wa kumvuka. Kwa hiyo ndio maana unaona hilo joto limekuwa ni kubwa, mvutano umekuwa ni mkubwa sana. Simba anataka kumaintain kukaa hapo juu. Ukiangalia kikosi chake, performance yake mchezo uliopita inakupa viashiria kwamba matarajio yao kwa msimu huu ni makubwa. Kelele zinatokea wapi kwamba Pamba imecheza mechi 11 na imeshinda mechi moja tu? Ni kutokana na namna ambavyo Pamba wapo, kwamba walibaki pamoja wakafanya mazoezi, hakutoka hata mchezaji mmoja, kwa sababu hakuna mchezaji yoyote aliitwa kwenye timu yoyote ya taifa kutoka Pamba, na wenyewe hawakustop mazoezi. Kwa hiyo walikuwa na muda mzuri. Kwa Fadlu tumemsikia hapa kwamba yeye hakuwa na time ya training, ilikuwa ni recovery. Kwa hiyo unaona ana faida ya kuwa na wachezaji wenye quality dhidi ya timu ambayo ilikuwa pamoja kwa muda mrefu.
Recovery kwa pamoja kwa muda mrefu.
Kwa hiyo huo ndio uzuri wa mchezo wenyewe.
Haya, James, wakati huo pia tuangalie mitandaoni tuone wadau wametuandikia nini kutokana na hiki. Ni kitu gani kinakufanya uwe na shauku ya kuiona ligi kuu NBC ikirejea kesho baada ya mapumziko ya kufuzu AFCON 2025? Tuone wadau ama watazamaji mmetuandikia nini kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hiyo itakuja pia kuchagizwa na kile ambacho James atakisikia kutoka kwenu na kutoa maoni yake. Tukianza Instagram, huyu anasema ni kumuona mnyama akifanya yake, aisee, mpira burudani hadi unatamani dakika za kuchezwa ziongezwe. Lakini Daudi Dani anasema ushindani wa msimu huu unaongeza msisimuko wa NBC Premier League. Lakini huyu anaitwa Joe Mnangwa Junior, yeye anasema naisubiri first 11 ya kocha mpya chuma cha Kijerumani kikiongoza Yanga ili kurejesha makali yake yaliyopunguzwa kidogo kwenye mechi mbili. Hii ni Instagram, lakini tutazame pia ukurasa mwingine tuone kipi ambacho kimeandikwa. Ni Facebook. Huyu anaitwa Paul Mayenga anasema shauku yangu ni ugumu wa ligi yetu sasa hivi, anashinda hata usiyemtarajia, bila kusahau watangazaji bora na picha angavu tofauti na ligi nyingi Afrika Mashariki. Hongereni Azam, shukrani sana kwa niaba. Lakini huyu anasema Vincent Kisonga anaitwa, anasema shauku yangu ni kurudi kwa burudani ya mpira wa miguu NBC kwangu ni burudani tosha, na itoshe kusema hakutakuwa na malalamiko kwa kuwa watu wamechoka, ingawa baadhi ya timu zilitoa nyota wao kwenda kwenye timu za taifa. Haya, lakini pia Brown anasema kwangu mimi ni zile panda shuka, ups and downs za nafasi tatu za juu, na enjoy sana kuona hicho kwenye ligi yetu. Hiyo ni Facebook. Kwa upande wa X ama zamani Twitter, huyu anaitwa Official Jezil, yeye anasema kutoka kule Kiwangwa Bagamoyo, anasema napenda kuona ligi ikichezwa, pia kusikia zile kelele zinazopigwa na mashabiki hususan wa Simba na Yanga, mara umebebwa, mara mwamuzi kazingua, sijui lile alikuwa goli. Basi huo ndio utamu wenyewe wa ligi. Lakini Goligota Magabe yeye anasema wa GGM Unit Geita Tanzania, anasema kitu ambacho kinanipa shauku ni kutaka kuiona Yanga, je, itacheza vipi kurudi kwenye ubora wake? Hicho ndicho kinanilazimu kulipia mapema kisimbuzi changu na kifurushi cha 28,000. Haya, hongera kila
Amefanya kitu bora sana Goligota.
Mustafa Namende yeye anamaliza kwa kusema kuwa burudani ya soka la nyumbani ndani ya viwanja mbalimbali nchini ndicho kitu kinamfanya aisubiri ligi kwa hamu kweli kweli. James, wewe umeng'amua nini hapa?
Nimeng'amua kuna bond ya kati ya kile ambacho kinafanyika na feedback ya mtaa. Unajua kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya jamii kinakupa msukumo mkubwa wa kukifanya kwa ubora zaidi kama utapata wanasema mrejesho. Hii ndio huu hapa ambao tunaupata hapa.
Au sio?
Inaonekana tunafuatiliwa na inaonekana kabisa watu wanafurahia ile burudani ambayo inatokea na watu wanafuatilia timu zao.
Bana. Bana, Bana, tuko vizuri James, shukrani sana kwa yote ambayo umetuambia hapa. Pasina shaka watu wamepata mawili matatu kuhusiana na urejeo wa ligi kuu kesho hapa.
Shukran.
Haya, kila la heri.
Asante.
Naam, ni James Samuel nilikuwa nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarejea tena hapo kesho kwa Pamba Jiji ambao watakuwa mzigoni katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza, na watakuwa kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ni Mshikemshike, usiondoke. Kama na kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshikemshike. Karibu ni kujuze mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo. Klabu ya Yanga imethibitisha kwamba mauzo ya jezi mpya kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika yanakwenda kwa kasi, huku wanachama na mashabiki wao wakizikubali kwa ubora wake. Hassan Mvula amefika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam na kuzungumza na afisa habari wa klabu hiyo pamoja na mashabiki waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya kununua jezi.
Hali kama unavyoiona, baadhi ya mashabiki wakiwa wamejitokeza katika siku ya pili ya mauzo ya jezi zitakazotumiwa na timu ya Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kumekuwa na mwitikio mkubwa wa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuja kwa ajili ya kuzitafuta jezi mpya za Young Africans, jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutoka jana mpaka leo kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, na ukiangalia wauzaji ukizungumza nao wanakwambia jezi zimekuwa zikitoka sana, hasa hasa jezi yetu ya away ambayo imekuwa na mvuto mkubwa na watu wengi wamekuwa wakikimbilia. Lakini pia jezi yetu ya tatu, third kit, imekuwa pia na mauzo makubwa sana, na jezi yetu ya nyumbani hii ambayo nimevaa na yenyewe pia inafanya vizuri. Chances zilivyo, huenda siku ya leo jezi zikawa zimemalizika hapa labda makao makuu, kesho zikaendelea kuuzwa kwenye maduka ya GSM sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
Lakini kwa upande wao mashabiki nao walikuwa na cha kuelezea zaidi juu ya upatikanaji wa jezi hizo.
Jezi bwana, hizi jezi mpaka nazipata bro, kazi kubwa, nguvu nyingi zimetumika sana. Mimi nakaa Mbagala, nimetoka nyumbani saa 9 alfajiri, nimekuja kupata jezi saa 6, sasa ndo napata jezi hizi hapa.
Za gold zimeisha ni kutokana na uhitaji wa watu. Watu wengi sana kuanzia jana wamekuwa wakikimbilia hizi jezi za gold, na hizi ndio maana sababu imepatikana ya hizi jezi kupungua hapa sokoni.
Taratibu iliyoko hapa ni unapanga foleni unapata jezi tatu. Kwa hiyo jezi tatu mimi nimefanikiwa kupata jezi mbili, jezi ya tatu bado sijapata kwa sababu jezi zimekuwa adimu, zimekata kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupambana kuvaa jezi kwa sababu ya timu yangu sio shida zangu, 150,000 kwangu sio shida zangu.
Hata iwe mvua iwe jua, tunaenda nayo hivyo hivyo. Kwa taratibu ni hivi kama tunavyoenda, tupo kwenye foleni, lakini tunaenda mdogo mdogo, hatimaye tutafika na tunalotaka tutalipata.
Utaratibu ambao umewekwa ni mzuri kuanzia jana, nadhani nilipata bahati ya kupata jezi mbili, lakini shida ilikuwa ni size, lakini na leo pia zile size ambazo zilikuwa zipo jana wameweza kuzileta. Kwa jana nilikuwa nimechukua ile nyeusi pamoja na ile ya rangi ya gold, kwa hiyo leo nimekuja kumalizia ile ya kijani.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, Hassan Mvula, Azam Sports.
Mbali na kwa upande wa wananchi, tutazame Simba sasa, ambapo siku moja baada ya klabu hiyo kutangaza jezi mpya za kombe la shirikisho barani Afrika, wauzaji wa duka la Mzabuni Sunderland the Only One wamesema kuwa mashabiki wa Simba wananunua jezi kwa kasi kubwa, jezi hizo mpya, huku jezi ya bluu bahari ikiongoza kwa mauzo na kumalizika sokoni.
Hapo kwenye mauzo nafikiri kuanzia jana mpaka siku ya leo watu bado wananunua na bado watu bado wana uhitaji wa jezi na bado wanakuja. Lakini kwenye mauzo jana ndo siku ambayo tumeuza sana jezi. Jana ndo siku ambayo tumeuza sana jezi, hususan jezi ya blue kwa sababu ndo jezi ambayo ipo kidogo, yani kama kipekee yake, ndio maana watu wengi wameipenda sana jezi ya blue.
Najisikia furaha sana kupata jezi za Simba za kimataifa kwa sababu tarehe 27 tunataka twende tukiwa tumekamilika.
Nimekuja na mama yangu kununua jezi nyekundu na nyeupe. Tumekosa jezi ya bluu na mama yangu kaniambia atakuja kununulia.
Unaona, ni material mazuri sana. Mimi nimeipenda sana material yake jinsi yalivyo. Ambao hawajapata kiukweli, naomba wajitokeze, sababu jezi yenyewe inaonekana ni chache. Sababu mpaka sasa hivi unavyoongea za blue hakuna, hata ukiangalia kote hamna jezi ya blue. Kwa hiyo ni vizuri wajitokeze mapema waweze kupata Uzi wao wa klabu bingwa.
Na rangi ya timu yetu ya Simba ni nyekundu na nyeupe. Ile rangi ya blue ni rangi ya nyongeza, lakini hizi rangi pendwa zote zipo, waje wachukue, kwa sababu jezi yenyewe tumeshatangaziwa kwamba zimekuja kwa idadi maalum.
Na mbali na hayo, timu ya klabu ya Yanga itaanza kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika Novemba 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Na mashabiki wa timu hiyo wana imani kubwa na kikosi chao kufika hatua za juu zaidi msimu huu kwenye michuano hiyo.
Tarehe 26 tuna uhakika kabisa lazima tushinde, kwa sababu Yanga hii ni ya moto. Kufungwa hizi mechi mbili haimaanishi kwamba ndo tumedrop, hapana, ni mpira tu. Kwa sababu lakini tarehe 26 uhakika lazima tutoboe. Sasa bwana, hakuna kutuzuia. Tuna uhakika na kocha aliyekuja, tuna uhakika na benchi la ufundi jipya, kwa hiyo uhakika wa kushinda upo.
Hata damu yangu ukikata hapa inatoka ya njano, maana ipenda Yanga. Kwa kuhusiana na kwanza, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia leo tuko salama. Na kuhusu mchezo wetu unaokuja kwa tarehe 20 na ngapi hiyo, na imani kwa Yanga hii tulionayo na matumaini kwamba na 100% kwamba nitashinda.
Tutawafunga vizuri tu, hatuna, yani tuna ushindi huo. Tumeshajipanga vizuri, kocha yuko vizuri. Watu wa Simba wanasema Yanga imepotea, kuna wazee wale wale ndio waliowafunga goli 5. Yaani tunataka wao watufunge goli 4 au 5 ndio tutajua wao ni mabingwa au wao ni wazuri zaidi. Sisi ni wazuri, wao na vijana, sisi na wazee. Na hakuna mji unaokosa wazee. Wazee wana busara, wazee wana kila kitu. Sawa. Na kuna uzi tumeutoa mpya wa moto sana. Hivi ninavyokuambia jezi mpya nauza shilingi 80,000. Kariakoo watu wanagombea. Sawa. Kuna blouse zimetoka upande wa pili hazina soko. Anatoa blouse ilikuwa kali Sunderland anaweka dukani. Zote malapulapu anawapa maagent. Lakini Yanga kuna uzi mkali, watu wanagombea 70,000 80,000 jezi. Kwa hiyo jezi kwanza inadhihirisha kwamba Yanga wako vizuri na mzigo wanao. Kwa hiyo jezi tunayo, kila kitu tunacho, wachezaji wako vizuri.
Ni baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao na kuhusiana na mapokezi ya jezi za timu hizo mbili, Kurwa na Doto. Mbali na hilo, tutazame lingine kubwa. Nao mashabiki wa klabu ya Simba wamejigamba kuelekea mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravos ya kule Angola itakayochezwa Novemba 27 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Tutaenda kwa wingi, tutaenda kuwashangilia na tuna uhakika tutapata ushindi. Kwa desturi yetu Benjamini hatoki mtu na Bravo hawawezi kutoka, kwa sababu tuna timu nzuri, tuna uhakika, tuna wachezaji wazuri, lazima tushinde.
Sisi kama kawaida yetu kaka, Juma tarehe 27 kama kawaida sisi tutamchafua hiyo Bravo 3-0 na uwanja tutaujaza kama ilivyo desturi yetu kaka. Kwa hiyo sisi hatuna mambo ya kwenda sijui kubebana sijui kununua tiketi. Sisi tiketi tunajaza uwanja siku tatu kabla. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae kula burudani na wachezaji wetu wadogo wadogo, vijana wana nguvu, vijana wanatembeza pasi kaka, pasi milioni 3 zinatembea uwanjani, vijana wadogo wadogo wanatembeza pasi mpaka mwenyewe unasema ndio. Sasa hivi Simba bwana, Simba ya nyuma hapo ulikuwa unatembea na chupa ya maji kaka. Sasa hivi ukikaa angalia nilivyovimba. Chupa ya maji unateremsha huku unaangalia mpira, pasi zinatembea, mpira biriani limerudi kaka.
Timu yetu haina pressure, haina wasiwasi. Sisi sasa hivi ni furaha mwanzo mwisho. So kama wenzetu wa upande wa pili nyuki watatu ana.
Na mbali na hilo, klabu ya Simba tuitazame pia, ambapo kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba Jiji FC, timu hiyo imetoa msaada wa vyakula kwa watoto yatima wanaolelewa katika kituo cha elimu na malezi cha Islamic kilichopo Ilemela mkoani Mwanza. Innocent Alois anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Kituo cha yatima Islamic Ilemela mkoani Mwanza.
Kwa sasa hivi wana wako 100 na kidogo hivi, 100 kama na 15.
Idadi ya watoto hapa bila shaka wanahitaji faraja ya umma.
Tunaomba jamii, uongozi wote wa hisani waje kuwashika mkono katika upande wa chakula hawa watoto.
Ni neno konki mfano wa baragumu jangwani, sauti kapepea hadi mtaa wa Msimbazi. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akaitikia wito.
Kituo kizima watoto wote ni wanyama, walimu wote wa kituo hiki ni wanyama, na sisi tukasema wacha tukawatembelee wanyama wenzetu.
Hakuja mtupu, mkononi na zawadi ya chakula cha watoto.
Huu ni moja kati ya utamaduni wetu ambapo tunakuwa na huu utamaduni wa kurejesha kwa jamii. Maana yake tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu na yale yote ambayo tunakusudia kumuomba ni rahisi yeye kutujibu na kutusaidia. Lakini vile vile tunatengeneza upendo kwa watoto hawa na jamii kwa ujumla.
Nawashukuru wanasimba kwa zawadi waliotuletea na wamehamasika kuwa hichi kituo kinalea mayatima. Tunawaombea kwa Mungu washinde mashindano yao.
Tunawashukuru sana na tunawaombea dua kwa Allah aweze kuwafanya watoke na ushindi mzuri pamoja na matokeo mazuri.
Nikukumbushe tu, hii ni kuelekea michezo ya kimataifa, lakini kipekee ni mchezo dhidi ya Pamba Jiji ugenini Kirumba.
Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Nani anaweza kutusaidia kupata ushindi huo? Ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu lazima umtumikie, na kumtumikia ni kuwaona watoto yatima kama hawa na kuwapa msaada. Tunaamini kabisa kwa wingi wa watoto hawa wakinyanyua mikono yao wakatuombea dua Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno Pamba siku ya kesho, na tutamfanya vibaya vibaya Bravos kwenye mechi ya kombe la shirikisho.
Kazi ya kocha twaijua, lakini kazi ya semaji ni domo.
Hakuna ubisha kwamba tunacheza na timu ndogo sana. Timu ya Pamba ni katimu kadogo mno, ndio imepanda ligi kuu, ni katimu kachanga vibaya vibaya. Benchi la ufundi la kutupa ushindi tunalo, lakini hivyo vyote havitoshi basina kuingia na userious katika mchezo huo. Hatuwezi kupata ushindi bila support ya mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Lazima mashabiki na wao watimize wajibu wao, watimize majukumu yao ili tuweze kupata ushindi.
Kikosi cha Simba tayari kipo jijini Mwanza kuminyana na wenyeji wao Pamba Jiji FC Jumaa hii kwenye dimba la CCM Kirumba. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na mbali na hilo ambayo tumekujuza, akimaliza hapo Innocent Alois, nikukumbushe huu ni Mshikemshike na tunayo mengi mbali na hayo ambayo tumekujuza hapo, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi, tutarejea. Kabla ya kuondoka, ni kujuza japo machache kati ya mengi ambayo nitakuja kukujuza hapo baadaye. Mtanange wa Mashemeji Dabi katika ligi kuu Kenya kati ya FC Leopard na Gor Mahia waahirishwa. Na makocha Rachid Taoussi na Mwinyi Zahera waipongeza Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Huu ni Mshikemshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike, tuendelee kujuzana mengine mengi makubwa tulionayo hii leo. Mechi ya Mashemeji Dabi kati ya FC Leopard na Gor Mahia iliyopaswa kuchezwa Jumapili hii katika uwanja wa Nyayo imeahirishwa kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka inayosimamia viwanja vya michezo nchini Kenya. Uwanja wa Nyayo unapitia maboresho kuelekea michezo ya CHAN mwezi Februari hapo mwakani, ikiwa ni pamoja na AFCON ya mwaka 2027. Mpaka sasa wadau wa soka watasubiri mwelekeo wa FKF kuhusu ni lini na wapi mechi hiyo itachezwa, kama anavyotueleza mwandishi wetu Zan Mohamed kutoka Kenya.
Mashemeji Dabi, mchezo mkubwa kabisa nchini Kenya inaohusisha miamba wawili wa soka la Kenya tangu miaka ya 60 kati ya AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia, mchezo ambao ulikuwa umeratibiwa kupigwa siku ya Jumapili tarehe 24 ya Novemba umeahirishwa kutokana na ukosefu wa uwanja ambao ulikuwa mechi hiyo ucheze. Mpaka sasa uwanja wa Nyayo ule, kulingana na taarifa ama za mamlaka ile ya Sports Kenya ambayo inasimamia viwanja vinavyosimamiwa na serikali ikiwemo Nyayo, shirikisho la soka nchini Kenya FKF limeweza kuzigawa tu mechi za ligi kuu kwa kategoria tatu, lakini mchezo wa Mashemeji Dabi wameweka kama high risk ama mchezo ambao unahitaji kiwanja kikubwa zaidi kuhimili mashabiki wengi, lakini pia kukidhi mahitaji ya mchezo wenyewe. Lakini pia kumbuka, viwanja vingi tu vinapitia marekebisho ikiwemo viwanja ama uwanja wa Nyayo, lakini pia Kasarani kwa maandalizi ya mechi za CHAN mwakani mwezi Februari, lakini pia mwaka 2027 michezo ile ya AFCON. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrick Motsepe alikuwa hapa Miezi kadhaa iliyopita kufanya tu ule ukaguzi wa uwanja wa Nyayo Kasarani, lakini pia maendeleo ya uwanja mpya ule wa Talanta Sports. Si viwanja hivyo tu ambavyo vinapitia marekebisho, baadhi tu ya uwanja ikiwemo Ulinzi Sports Complex, Police Sacco vinapitia tu marekebisho. Kumbuka ni viwanja ambavyo vimeratibiwa kutumiwa kama training grounds kwenye michezo hiyo ya AFCON mwaka 2027, lakini pia Mbaraki na wao wanarekebisha uwanja wao, ama klabu ile ya Bandari inarekebisha uwanja wao wa Mbaraki, lakini pia Bukhungu nao unapitia marekebisho. Kwa hivyo ni swala ambalo bila shaka lipo chini ya uwezo wetu, lakini tunasubiri tu taarifa rasmi ya FKF, shirikisho la soka nchini Kenya litatoa mwelekeo ya lini, tarehe, lakini pia mahali ambapo mchezo huo wa Mashemeji Derby utakuwa unapigwa siku za mbeleni. Mimi ni Zani Mohamed, Azam Sports, Nairobi, Kenya. Mashemeji.
Naam, tumekosa burudani lakini basi na shaka ipo, tutaisubiri huko mbele tuone lini tutaipata moja kwa moja kutoka Kenya na utaishuhudia live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Kikosi cha timu ya taifa ya Uganda maarufu kama The Cranes kimerejea Kampala hii leo kikitokea Brazzaville ambako kilikamilisha mbio zake za kufuzu AFCON kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Kongo. Hii ni mara ya 8 Uganda inapata tiketi ya kucheza michuano hiyo mikubwa barani Afrika, huku ikiwa na rekodi nzuri ya kucheza fainali za mwaka 1978 zilizofanyika nchini Ghana. Baada ya fainali ya AFCON mwaka 2019 nchini Misri, Uganda haikuwahi kufuzu tena fainali hizo kufuatia kumaliza kwenye nafasi ya tatu ya makundi katika mbio za kufuzu fainali za mwaka 2021 na mwaka 2023. Mbali na hilo, turejee nyumbani Tanzania. Kocha mkuu Rachid Taoussi na mkurugenzi wa ufundi wa Namungo FC Mwinyi Zahera wamepongeza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kufuzu fainali za AFCON mwaka 2025 zitakazofanyika kule Morocco.
Firstly, I'm very, very happy Tanzanian team be qualified in AFCON.
Kwanza nina furaha kwa timu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON 2025 kwa sababu nawapenda watu wa Tanzania. Nimekuwa hapa kwa zaidi ya miezi miwili sasa na nimefurahi sana. Naishi na watu na wasiliana nao vizuri. Pia hiyo ni ishara njema kwangu. Kwa hiyo hii ni kama nchi yangu ya pili. Nina furaha sana. Nawapongeza timu ya taifa, shirikisho, makocha na pia wachezaji, kwa sababu nina wachezaji wengi kwenye timu ya taifa. Ninalifurahia hilo. Niamini, mimi naisapoti Tanzania na Morocco pia inshallah.
Kwanza nafurahi sababu watu wengi walikuwa na tulaumu Kongo mwenjo mnafanya hivi wakati kabla kucheza mechi mbili ya mwisho, na ila mimi sikuwa na wasiwasi, nilikuwa naona tu, nilikuwa najua kama Tanzania itafuzu kufuatana na progression. Progression ni kusema namna maendeleo ya hii timu iko na inafikia bo wanafuzu. Sasa nadhani kama kikubwa sasa, nadhani kama timu ya Tanzania ijiandae na ifanye kwa aina yoyote waingie sasa kunani hatua ya pili.
Papa Mwinyi Zahera miongoni mwa wakurugenzi wa ufundi pale Namungo Lindi. Mbali na hilo, tuangalie lingine kubwa. Timu ya Azam FC inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar itakayochezwa Jumamosi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mwenzangu Omari Suleiman anaarifu zaidi.
Ni siku maalum kwa klabu ya Azam FC kuzungumza na waandishi wa habari kupata masuala mbali mbali ya kimaandalizi lakini na mipango yao baada ya kurejea kwa ligi ambapo tarehe 23 Azam FC inakwenda kuwakaribisha Kagera Sugar.
We have working before with the old players who stay.
Tumefanya kazi kabla na wachezaji waliokuwa hapa na kucheza michezo miwili ya kirafiki kuwaweka sawa wachezaji wetu, lakini tunajua baada ya timu ya taifa kufuzu, baadhi ya wachezaji wetu waliokuwa kule morali yao imeongezeka. Tuna siku mbili za kufanyia mazoezi, lakini naamini timu yangu tumeshirikiana vyema kuhakikisha tunaiandaa vyema timu yetu dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu tunahitaji kushinda huu mchezo, kuwa kwenye nafasi nzuri za juu tukiwasubiri Singida inshallah.
Sisi kama wachezaji tumeushinda mchezo uliopita na sasa hivi tupo katika momentum nzuri, tumeshashinda michezo minne mfululizo. Kwa hiyo tunahitaji kutoka katika hii momentum.
Mchezo utakuwa mgumu kwa ujumla, utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji pamoja na walimu tuna mbinu zetu.
Kwa hiyo mimi naamini tukifuata maelekezo yale ambayo mwalimu ametupa tutaweza kufanya vizuri na tutaweza kupata matokeo.
Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kama bado hujalipia kisimbuzi chako, lipia kushuhudia burudani hiyo kutokea hapa dimba la Azam Complex Chamazi. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tukisalia hapo kwa upande wa wachezaji wa Kagera Sugar, wamesema kuwa wapo tayari kuwania alama tatu dhidi ya Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Jumamosi.
Tumejiandaa vizuri kuzingatia kocha mgeni, lakini kwa kipindi hichi cha mapumziko ya timu ya taifa nadhani tumetrain vizuri, kocha ameona mapungufu, nadhani kaifanyia kazi kwenda kuikabili Azam.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumesafiri salama kutoka Kagera mpaka hapa kufika Dar es Salaam, tuko salama. Tunamshukuru Mungu, jana tumeenda mazoezi kidogo kwa ajili ya kushtua mwili. No matter tumefika saa ngapi, lakini tumeenda kwa ajili ya kuweka mwili katika mazingira salama ili leo tuweze kupush. Kwa upande sisi kama wachezaji, likizo ambayo tulikuwa nayo imetengeneza mazingira ya kwenda kujiweka katika mazingira salama, kwa maana mechi iliyopita tulikuwa tumemaliza mechi ya mwisho ambayo kuelekea kwenye mapumziko ilikuwa dhidi ya Dodoma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupata matokeo hivyo. Baada ya mapumziko haya hapo ambao walikuwepo, tulikuwa tunazidi kuendelea kujiweka sawa, mwalimu kuendelea kutengeneza chemistry ambayo ni nzuri. Tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipokuwa tuko salama na tuko vizuri kwa ajili ya mechi ya Azam, na mechi ya Azam itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda.
Ni Geoffrey Manyasi, kiungo wa Kagera Sugar, akizungumza kuelekea mchezo huo. Baada ya mapumziko ya ligi kuu NBC kupitisha mechi za AFCON ama ambazo zilikuwa zinafanyika hivi karibuni kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025, klabu ya Dodoma Jiji imeingia katika uwanja wa mazoezi kujifua kuelekea mchezo dhidi ya KMC utakaopigwa Novemba 24 katika jimbo ya Jamhuri pale Dodoma. Ahmad Ali kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
Klabu ya Dodoma Jiji inaingia mawindoni kujiandaa kuelekea mchezo dhidi ya KMC ambao utapigwa Novemba 24 katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma.
Nafikiri sisi maandalizi yameenda vizuri. Tulikuwa kwenye mapumziko kidogo, lakini tumerudi, tumetrain vizuri, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kikosi sasa hivi kimeendelea kuimarika kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi, tulikuwa na majeruhi karibu ya wachezaji 9, lakini na sasa hivi wamerudi. Nafikiri kasoro mmoja tu, Matelema ndio bado hajarudi, lakini wengine wote tayari washarudi kwenye kikosi, na nafikiri mpaka mwisho wa ligi tutakuwa tumefika sehemu nzuri tu.
Kikubwa cha kumshukuru Mungu, kila mtu yuko tayari na kila mtu yuko fiti na kila mtu anaelewa tuna mchezo muhimu kesho kutwa dhidi ya KMC. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi kuhakikisha tunafanya vizuri. Kikubwa sisi mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti kwa sababu ni mchezo muhimu unaokuja dhidi ya KMC na michezo mingine ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo tunaomba tu wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri.
Dodoma Jiji FC katika msimamo wa NBC Premier League ipo nafasi ya 9 ikiwa na jumla ya alama 13, huku KMC ikiwa na alama 14 katika nafasi ya 7. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Naam, mbali na hilo la kule Dodoma, tazama lingine kubwa tulilonalo hii leo. Chama cha mchezo wa karate nchini kinataraji kujiandaa na mashindano ya karate kimataifa makao makuu ya jiji pale makao makuu ya Dar es Salaam ya Tanzania pale Dodoma, ambayo yatashirikisha washiriki kutoka kanda mbalimbali barani Afrika. Afisa habari wa chama hicho ameeleza namna mashindano hayo yatakavyokuwa na umuhimu katika kuendeleza mchezo huo kimataifa.
Ni mwisho wa mwaka sasa hivi tunaelekea na yale mashindano hasa ambayo yanatimua kivumbi hasa kwa wachezaji wa mchezo wa karate ni mwezi wa 12, na kwa mwaka huu yatafanyika katika jiji la Dodoma pale makao makuu ya nchi. Tunategemea kwa kipindi hiki tumeona ukuaji wa mchezo wa karate katika miaka michache hii ya karibuni umekuwa mkubwa sana, na kuelekea mashindano haya yatakuwa ni makubwa na ya kipekee, kwani tayari tunaanza kufanya kwa kulingana na vigezo vya kimataifa tukiwa na uzito takriban kategori 10 katika uzito wa watu tofauti, ikiwa ni watoto, watu wazima, lakini pia watu wenye umri wa kati. Kwa hiyo tunategemea kuona mashindano yatakuwa na uchachu mkubwa sana tofauti na miaka yote ya nyuma.
Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Kennedy Moses. Twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameiagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuzunguka kila mkoa Kuibua na kuviendeleza vipaji mbalimbali kwa ajili ya kusaidia timu za taifa katika mashindano mbalimbali. Taarifa zaidi na Mawazo Mwijengo.
Ndumbaro amesema baada ya Tanzania kufuzu kuingia kwenye timu zile zitakazoshiriki AFCON mwaka 2025 26 huko nchini Morocco. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa agizo kwa wizara hiyo kuhakikisha wanazunguka kila vijiji na kila halmashauri, kila wilaya kuhakikisha wanasaka na kuibua vipaji vingine ambavyo vitakuwa ni mbadala wa wachezaji hawa ambao siku ya juzi wameonekana kuwa mashujaa.
Jana mpira umepigwa mwingi, mmeuona pale Taifa. Wachezaji kutoka Ulaya wameutafuta mpira kwa tochi, hawajauona. Tumefuzu. Ni fursa kwa vijana wetu. Na kufuzu huku tumekwenda mara ya tatu mfululizo. Mheshimiwa Rais ameandika historia, lakini makocha wazawa nao wameandika historia. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa Mheshimiwa Rais ameniagiza mimi kama waziri niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ameagiza tutafute vipaji vya vijana nchi nzima. Kwa hiyo na mimi niwaahidi, tashirikiana na Mheshimiwa Manyanya na diwani, tutakuja kusaka vipaji hapa Tingi.
Kwa hiyo ni matarajio ya wananchi kwamba zoezi hili kama litafanyika kwa matarajio na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, basi linakwenda kuwa mkombozi wa vipaji vingi ambavyo vilikuwa vikifia vijijini na kuishia vijijini pasipo kuonekana kutokana na kutokuwa na nafasi ya kuonyesha vipaji hivyo. Kutoka hapa manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports.
Naam, hayo ni machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo hii leo, lakini nikwambie tu kwamba hapo ni mwisho wa Mshikemshike. Lakini kabla sijaondoka, tukamilishe japo kwa muhtasari wa kujuza machache kati ya mengi makubwa tuliyokuwa nayo hii leo. Ilikuwa ni pamoja na haya. Vinara wa ligi kuu ya NBC Simba uso kwa uso kesho na Pamba Jiji katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza. Vigogo wa soka Simba na Yanga washindana kwenye mauzo ya jezi mpya kimataifa. Na mtanange wa mashemeji dabi katika ligi kuu Kenya kati ya AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia waahirishwa. Mpaka hapa tuna la ziada kwenye Mshikemshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, nikutakie kila la heri na usiku mwema.